Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Tuko ndani ya Kazi Burudani, Cynthia Anyango pamoja na mwenzangu Rebecca Cherotich. Na kama tulivyokujuza toka hapo awali ni kwamba mgeni huwa kila siku ya Alhamisi lazima tufunze vijana, maanake vijana kidogo mtu anachanganyikiwa labda kimaisha, jinsi atakavyopata pesa, atakipata pesa atazitumia vipi, ama pia vile vile yani wewe ukiwa una talanta fulani unaweza ukaitumia vipi kusudi maisha yako ya baadaye yaweze yakawa sawa, na pia jinsi ya kuchagua career, maanake pia kuna wengine wanasoma ndio wanapita wakifika kidato cha nne, lakini wanachanganyikiwa. Je, nikienda university nichukue kozi gani? Unaona mmoja anafanya kozi mwaka mmoja ana drop, anachukua nyingine na nyingine, atafanya kozi kama tatu nne, maanake hajui mwelekeo ni gani. Na ndio maana tunaye mgeni wetu ambaye ni Ambaisi G Masai. Atatueleza G ni nini, maanake imekuwa pale, ambaye ni Ethics and Moral Foundation na pia ni life coach. Karibu sana bwana Ambaisi.
Nashukuru sana Cynthia kwa kunikaribisha hapa siku ya leo, na hakika hii ni mada muhimu zaidi kwa ajili ya watoto wa siku hizi, vijana, hata watu wakubwa, sio tu watoto pekee, hata watu wazima wanachanganyikiwa kimaisha, miaka inazidi kuyoyoma na bado hawajajitambua, hajui afanye nini, hajui maisha bado yamchanganya.
Yes. Kweli. Mhm. Naam. Hata watu wazima. Mhm. Mhm. Naam. Ajui nifanye nini maishani. Na maisha ama miaka hayamsubiri.
Miaka hayamsubiri, anaendelea, miaka inaenda kuzidi, inaenda inaenda, na bado hajajitambua vile.
Mhm. Naam. Kweli kabisa. Basi utujuze tu Ambaisi G Masai ni nani na anatoka wapi kabla tujaendelea kuwafunza vijana wetu na watawa hao watu wazima.
Kwa hivyo kwa majina vile ambavyo umesema, kwa majina ni Ambaisi Geoffrey Masai.
Mm. Mm.
Kwa hivyo G inasimamia Geoffrey.
Geoffrey. Maana G imewekwa tu hapo.
Yes, nimeweka tu G. Kwa hivyo ni Ambaisi G Masai, Ambaisi Geoffrey Masai.
Mai Masai.
Hakika mimi ni Director Ethics and Moral Foundation na pia huwa mkereketaji wa maadili na pia mwongozo wa kimaisha kidogo, ndiposa tuweze kusaidiana.
Yes. Naam. Ni ukweli kabisa Ambaisi, na ukaniambia pia kwamba wewe kwa mziki pia yani huwezekani.
Yeah. Tunanyorosha muziki zaidi. Ni talanta vile.
Talanta yako
Umejua, apart from kuwa na mambo mengine, pia kuna ile talanta ambayo mtu uko nayo ukiwa stressed, pia unakuwa nayo kidogo, unafurahia zaidi, unakuwa yeah, unagonga muziki, unaimba na kujumuika na watu hapa na pale ni muhimu zaidi.
uko nayo, yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe, kwa hivyo wewe unaimba ama unafunza muziki?
Mimi ni mwalimu wa muziki pia, mimi ni judge, mimi ni composer na yote hayo.
Eh. We! Yote hayo, yani ni multi talented.
Yes. Multi-talented.
Kweli kabisa. Na kabla tujaanza kuongea, kuna kijana hapa ambaye pia ni atachi yuko katika kipindi chetu hapa anatusaidia na kazi.
Yeah. Yes.
Yeye yuko, watatueleza anaitwa nani, yuko college gani na ni kwa nini hasa alichagua hiyo kozi ambayo anafanya.
Okay.
Karibu sana Brian.
Naitwa Brian, anasomea chuo kikuu cha Nairobi.
Yes.
Kusema ukweli mi ni mmojawapo ama niliweza kubahatika kufanya jambo ambalo nilikuwa natarajia kufanya baada ya kidato cha nne.
Mm. Mm. Mm.
Na kusema ukweli nimekuwa hapa, nimegusia mambo tofauti tofauti na najisikia tu niko kwa njia ile inafaa.
Mm. Tofauti tofauti. Mm. Uko kwa media, uko unasomea media. Mm.
Nilikuwa nasomea journalism, ni kitu nilikuwa nafanya hadi nikiwa high school.
Mm.
High school nilikuwa katika hizo clubs za journalism.
Mm. Mm.
So hadi nikimaliza form 4 nilikuwa na hiyo motivation.
Yes.
So naweza sema ni jambo ninafurahia sahii kufanya siku baada nyingine, na kuona watu kama nyinyi hapa mkifanya kazi nzuri, inanipea hiyo motisha, inanipush sana.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo unajua in future kwamba utaenda ukawe pia mwanahabari. Je, ni mwanahabari kitengo gani? Kuna wale ma reporters, kuna wao wa kamera tumewazungumzia, watu kama sisi pia presenters, ama wale wa kuandika magazeti. Wewe uko wapi?
Mimi nataka kuripoti. Nataka kukaa
Kuripoti, eh. Uwe senior reporter.
Naam.
Ukae chini na uandike story na uripoti vizuri.
Na niongee na watu vizuri.
Vizuri, kwenda kuchukua pia maoni ya watu tofauti tofauti.
Naam. Kabisa.
Haya kabisa bwana, huyo ni Brian ambaye yuko hapa na amekwambia kwamba anasomea journalism katika chuo kikuu cha Nairobi. Umesikia hayo maongezi ya Ambaisi?
Okay, nimemsikia vizuri zaidi na kuwa anafurahia na kile kitu ambacho anataka kufanya, na hiyo ndio jambo muhimu zaidi, kwa maana Kila wakati ambapo unataka kufanya kitu lazima mwenyewe uwe na furaha kile kitu unataka kufanya, sio kulazimisha.
Mhm. Mhm. Ehe. Sio kama ambaye umelazimishiwa.
Umejua wakati mwingi watu lazimishwa kwenda kufanya, na labda yeye akili unataka uwe daktari na hata pale mambo mengine yalikulemea, unataka kwenda kuwa mtu wa physics, mambo mengi ya kama mambo ya nini, kuwa ni lawyer, mambo mengine masomo huku imekulemea, unataka kuwa mambo ya IT technician, hizo ma IT information technology, hesabu huko nayo ni shida, unafika darasani unachanganyikiwa, you give up.
Mm. Baba ni daktari, anataka uende uwe daktari. No, yeah, Yeah, yes. Yes. Mm. Yes.
Na unajua hapa ni nauli bado ni karo unapoteza, unaona, unalipia time yako pia.
Mm. And yes, na time yako.
So na miaka naye inazidi kuyoyoma vile ambavyo tumesema.
Mm-hmm. Inaenda tumeongea. Mm.
So ni vizuri ya kwamba tayari amejitambua na anafurahia na pia anaona nini ile furaha ambayo anasubiri usoni, unaona.
Mm-hmm. Yes.
So hiyo ndio jambo muhimu zaidi kwako Brian.
Kweli. Mm.
So hiyo ni vizuri zaidi.
Kweli kabisa na Ambaisi. Sasa kuna mtu pale labda anatusikiza, sio eh?
Ndio.
Na amemaliza kidato cha nne lakini hajui atachagua kozi gani. Sijui kama wewe mshauri ambao unashauri vijana na hata watu wengine ambao wametatizika unaweza kumwambia nini?
Umejua sasa hapa kile naweza kuambia ni kuwa kitu cha kwanza ni kujitambua wewe mwenyewe.
Mm. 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 Yes.
Umejua kila mtu amebarikiwa kitofauti kivyake.
Kivyake. Mm.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni ujitambue wewe ni nani kimwenyewe, kibinafsi wewe ni nani.
No. Mm. Nani? Mm.
Na baada ya hapo pia unaanza kuangalia nini kile ambacho unapenda zaidi kufanya.
Mm.
Ni nini unapenda? Kwa sababu wakati ambapo amekuwa shuleni kuna zile vile amekuwa akisoma na kuna mahali pia interest yake imekuwa inampeleka.
Naam. Ipo. Mhm.
Yes, kwa hivyo baada ya kujitambua unajua wewe ni nani, ujue kuwa pia interest yako iko wapi kwa kimasomo.
Iko wapi? Mm. Mhm.
Ndiposa wakati sasa unataka kuamua nataka kufanya jambo hili, ni jambo ambalo at least interest yako iko ndani na pia umeamua ya kuwa ni kitu ambayo sometimes wakati tunasoma, in life hakuna mtu ambaye anaanza tu ku make decision of having a certain career when you are not striving at financial satisfaction, yeah?
Mm. Mhm. Mm. Yes.
So wakati ambapo pia unachagua career yako, unajua kuwa naipenda na pia itaniboresha kimaisha, itaweza kunifanya niishi maisha ile ambayo nataka, kwa sababu hakuna yule mtu anataka kuishi maisha mbaya, maisha ya kuhangaika.
Mhm. Ako. Mm. Maisha lipia bills zangu nataka, yes. Mm. Na ni ukweli. Mm. Umesoma na uhangaike at the same time.
Umesoma na tena uzidi kuhangaika, kwa maana kuna wengi ambao wanasoma na tena wanarudi kuhangaika, kwa maana ile ambacho wamefanya, wameamua kufanya, interest yao ikuwa pale, ama pia hawafurahii kazi ile ambayo.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana hata watu wengine wakiambiwa kuamka kwenda kazini anaona ugumu zaidi.
Mm. Inakuwa ni ngumu.
Unaona hii sasa hii inaenda, so unaona ni kama mahangaiko au ifurahii.
Yaani unafanya kazi lakini huifurahii.
So kwa hivyo lazima kwamba yeye sasa ashamaliza shule na kuwa akiwa pale kidato cha pili cha tatu alikuwa anachagua zile subjects ambazo mwenyewe aliona hizi subjects ni mzuri kwangu na hakika nimezichagua maana naweza fanya.
Mm. Yes. Mhm. Mm. Nzuri. Mm. Yes.
Kwa maana kunakuwa na zile options, subjects ambazo nataka kuchagua.
Fanya, naam. Mm, kweli.
Kwa hivyo yes, kwa hivyo alichagua akijua ya kuwa hapa kuna kitu nafurahia na naelewa zaidi.
We, pale high school, yes. Mhm. Mhm. Mm.
Baada ya hapo, kwa hivyo anaweza jua vizuri, ziko career occupations ni mingi zaidi, huwezi zimaliza.
Yeah. Mm. Mingi. Mm. Kweli, kweli.
Kwa hivyo unachagua ile. Sometimes it is also about exposure, exposure, kujituma na kuangalia, ufanye research.
Mm. Mm. Uangalie, ufanye research.
Kwa maana ukishafanya research utaweza kuchukua ile career ambayo unafurahishwa nayo.
Mhm. Naam. Mm. Na, naam.
Ukishapendezwa nayo, anza tena kuisomea vizuri, ujue hii career itaweza kunifanya maishani kile ambacho ningetamani kukua maishani.
Mm. Kweli. Shashani, mhm.
Hakuna yule mtu ambaye anatamani kuhangaika jinsi ambavyo nimesema.
Kweli tumeusema. Mm.
Ukishachagua hii career itaweza kuninufaisha mimi mwenyewe, itanipea muda wa furaha kazini, itaweza kuniletea yale mahitaji yote ambayo ningetaka, niwalipie karo ya shule, familia iko hivi, wazazi wamekuwa wakihangaika.
Kweli, mm. Mhm. Watoto ni walipie karo ya shule. Mm. Lia ifurahi. Kweli. Mhm.
Umejua pia tunatoka kwa nyanja tofauti, kuna zile familia ambazo zimebarikiwa, zile ambazo hazijabarikiwa, and you know, hizo utofauti upo kabisa.
Na kweli. Na kuna wengi ambao hawaja Kweli. Upo.
Kwa hivyo wakati unapochukua sasa, unajua pia itaweza kunisaidia pia kwa hii familia, niweze nijengee mama nyumba, nimfanyie hivi, at least kurudisha mkono afurahie.
Ehe. Mm. Angalau pia nijengee mama nyumba. Mhm. Kweli afurahi mtoto wake.
Na baada ya kufurahia pia mimi mwenyewe familia yangu na mimi maisha yangu pia niweze Kuiendeleza vile ambazo pia naweza furahia mimi mwenyewe.
Yeah, kweli. Mm. Ifurahie. Kweli. Vizuri.
Kwa hivyo lazima uangalie, utambue vizuri na ujue ya kuwa nataka hivi na hivi.
Yes. Naam. Hivi na hivi na hivi. Kweli kabisa umeongea vizuri sana Bwana Ambaisi.
Yeah.
Na ni nini hasa ambao unafikiria kwamba kinatatiza wengi wetu wakati wa kuchagua hizi career zetu? Manake mimi hapa labda nitasema, mtu atasema kwa sababu jirani yangu pale Cynthia amefanya journalism na tunamsikia kwa redio saa hizi, wacha nimpeleke mtoto wangu naye pia akafanye hivyo, hata unaelewa kuiga.
Tunamsikia kwa redio. Afanye hivyo. Yeah, so kwa hivyo hilo jambo tatiza wengi zaidi, kwa maana unapata ya kuwa wengi huwa wanatumwa na wazazi kwa ile tamaa.
Yes.
Umejua kuna tamaa kuwa mtu fulani anafanya kitu, mtoto wangu pia nataka afanye hivyo.
Yes. Afanye hivyo hivyo, yes.
Ama mimi naona Cynthia ni mtangazaji na hata mimi nataka niende niwe mtangazaji.
Yes.
Yes, haikui mbaya, kwa maana pia inaanza kama interest ambayo unaanza kudevelop, na ukishajitambua kuwa kweli naweza fanya, ndiposa unajituma.
Mtangazaji ni wapo iko. Yes.
Lakini kwa jambo la tamaa na competition, kutaka kuwa kuzidi huyo pia inatatiza zaidi, kwa sababu unaenda kwa uwanja ambayo huwezi fanya kazi na hauwezi deliver vizuri, so inakuwa challenge zaidi. Kwa hivyo kama mzazi pia, wakati ambapo unaambia mtoto wako yule guardian yote ambaye usiforce mtoto kwenda kufanya kile kitu ambacho hapendi.
Yes. Kitu
Wakati ambapo mnaishi kwa familia pia kuna vile unaona ya kuwa Brian anapenda sana hivi, Brian anapenda kusoma gazeti, Brian anapenda kucheza mpira, Brian anapenda hii.
Kweli. Kweli, Kucheza mpira.
Kwa hivyo unakuza hiyo talanta yake, interest yake mahaliko.
Yes. Yake.
Basi ya kuwa nataka uwe hii na nataka uwe hivi.
Yeah. Yeah.
Mtoto amekuwa na wenzake shuleni, interest yake imekuwa hivi, wewe nao unakuja unabadilisha interest, unamforce.
Tofauti. Unajua Ambaisi, kama kitambo hivi, maanake wazazi wetu wengi wa wazazi wetu wamekuwa walimu.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa mzazi anaona kwa sababu hii walimu ndio ukitoka course ndio unapata kazi direct na hautateseka kama wengine.
Yeah. Unapata kazi direct. Yeah.
Wacha huyu msichana wangu pia aende afanye aende TTC.
Aenda awe mwalimu, anafika darasani watoto ni vichwa ngumu, anaanza kuhangaika kwa maana hawezi handle hata wanafunzi.
Yes.
Interest yake inaanza kudidimia kidogo kidogo. Kwa hivyo hii mambo ya wazazi kulazimisha sio mzuri, lakini yafaa pia wakati unazungumza na mtoto wako pia aweke mind yake, mtoto wako anapenda, msikilize na msaidie kufanya research kama unaweza.
Wazazi kulazimisha. Mzuri, yes. Naam.
Umejua wengine wetu maybe tulitoka kwa zile familia ambazo wazazi wetu hawakusoma labda.
Kweli, tofauti.
Umejua pia tuko kwa nyanja tofauti. Kuna wale walibarikiwa kuwa na walimu kwa familia zao, kuna wale ambao watu wao walikuwa kwa nyanja kubwa kubwa za kikazi, na pia maybe exposure ilikuwa ndani ya, but kuna wale pia wenye walitoka kwa zile familia ambazo humble background zile.
Milia zao, Kweli. Humble background,
Kwa hivyo is about experience, mahali ambapo unakaa watu ambao unaketi na wao pia, ndiposa unaanza kudevelop pia ile interest, unataka nifanye nini hivi na hivi na hivi.
Yes.
Kama wewe ulikuwa unapenda historia, sometimes CRE, subjects zote, kwa tunazungumzia watu mambo ya high school kidogo, but nimesema hapo ndio inaanzia msingi, kwa maana watu wengi wanapomaliza masomo yao ya high school wanajikuta walimaliza, lakini walishindwa after kumaliza, wanaelekea wapi sasa?
Ambapo hapo ndio inaanza, hapo ndio inaanza. Msingi. Ya kila Na wapi? No idea.
No idea. Mtu amemaliza tu. Kwa hivyo swali inakuwa ya kuwa wewe ulikuwa tu umeenda kusoma tu upate hiyo certificate and then what after from there?
Upate ile certificate.
But wakati ambapo uko shuleni na kwa maana kuna wale ambao wanaelekea kufanya mtihani wao, lazima mtu aweze kujitambua sasa, baada ya hapa sio mwisho wa maisha, naelekea hivi.
Kweli. Naam.
Sio ukimaliza sasa unarudi nyumbani tena kusumbuana na wazazi. Na kwa hivyo ukishajua hivyo ni rahisi sana wewe mwenyewe kujitambua, kuanza kuangalia ni kuwa nitafanyaje.
Naam.
About career choice is about mwenyewe kufikiria mambo yako ya usoni, kule maisha ambayo unataka kuishi.
Yes. Kuishi, sio eti
Sio kujiamua tunataka tu bora maisha.
Maisha,
Kuna wale bora maisha na maisha bora.
Na wala si maisha bora.
Kwa hivyo lazima ujue hiyo tofauti vizuri, ndiposa uweze kwa hivyo ukishaangalia usoni ya kuwa nataka nifanye jambo kama hili, nataka niwe mtu fulani, nataka niwe daktari, ni kuwe lawyer na hivyo hivyo.
Tofauti. Yes. Nataka niwe daktari, nataka niwe nani.
Hivyo ni rahisi sana ujitambue kirahisi zaidi.
Kirahisi.
Ndiposa sasa wakati unaangalia zile careers ambazo sasa ziko kwa hiyo line ya interest yako, sasa hapo unaanza kufikiria tena vizuri zaidi.
Yako.
Nikifanya hivi inahitaji hivi na hivi, ni pesa niweze Kufanya nifikie mahali fulani.
Itakuwa. Naam.
Kama unataka kuwa, sometimes unaweza kuwa unataka uwe mtu mkubwa zaidi, maybe Professor, whatever you want, eh?
Professor.
And now wakati ambapo unafanya pia lazima uestimate mambo ya karo nini, na wakati mwingi huwa inakuwa mbaya zaidi wakati umetumia na nini, Karo nyingi zaidi na imeenda hivyo, baadaye unarudi nyumbani.
Nini, Karo nyingi. Kweli. Hivyo, Ai, unaanza kuhustle tena.
Unaenda tena kuhustle ina unajua sometimes the upcoming wale ambao wanakuja pia wanakuwa demotivated zaidi, kwa maana pia wanasema, "Ah, kama haya ndiyo masomo basi ni nini?"
Ni ukweli, manake huyu amesoma, amemaliza chuo kikuu na hajapata kazi.
Lakini, huyu amesoma, ndio huyo hapo tu, hajapata, huyu ni huyu.
Kweli.
Lakini pia huwa anajaribu kuambia vijana, Pia ukisoma usisubiri tu kuajiriwa, unaweza jiajiri kidogo pia.
Ukienda huko kuwaongelesha. Kweli, kidogo, Kweli.
Usiwe unasubiri tu.
Na ndio hapa pia Ambaisi huwa tunawaambia si mambo na white collar job peke yake.
It's not about white collar job because vijana wengi wamemaliza university na bado pia hawajajitambua na wamemaliza masomo, Wanasubiri waitwe wafanye hizi kazi.
Imagine, Masomo.
Sio wewe mwenyewe jitume, anza kufanya kitu. Kama ulikuwa kwa mambo ya IT nini, tafuta kitu inline ile itakuweka busy, anza kufanya hiyo. Nowadays mambo ni mingi, hizi kazi zitakukuta njiani mwenyewe. Wewe kama unapenda habari, Brian, umeamua kuwa unataka kuwa mwanahabari, mtangazaji, reporter, unaanza kufanya mambo yako, articles nini, watu watakuja kuanza kufurahia na mambo ile unafanya.
Mwanahabari, Na in fact siku hizi, Ambaisi, kuna hii social media watu mambo mengi sana.
Social media imeleta mambo kuwa rahisi zaidi. Ukiandika vitu pale watu wanafurahia nini. I mean, since ataamua, Brian huwa anafanya kitu mzuri sana pale. Make use of this internet so that iweze kunufaisha pia. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na ukuwe na goal ambayo unataka kuachieve mwenyewe.
Na what about competition? Maanake siku hizi kazi nyingi zina competition sana huku nje.
But you see, competition ni kitu lazima ukuwe tayari kwa sababu hii uwanja Competition iko very high Yeah, iko kila mahali.
Kuingia katika hicho kiwanja. Na iko kila mahali.
Na lazima ukuwe tayari kwa hii competition.
Competition.
Na hiyo ndio furaha ya kazi. Uwanja wenye uko na competition ndio furaha iko zaidi.
Sio ile tambarare.
Hata you have to be competent so that you see that I want also to achieve and to deliver what I want. Now kazi ziko watu huku na huku mbalimbali. Hii vitu si ati wewe ukiwa umejua lazima uwe mjasiri kwa kile kitu ambacho unataka kufanya.
Kweli.
Ukiwa na uoga kidogo pia hautafaulu na hakuna pale ambapo Yeah, so lazima tu.
Utaenda. Na Ambaisi, kuna hizi talanta. Wewe mwenyewe pia umesema kwamba una coach wale wote ambao labda mtu ana talanta ya muziki.
Talanta.
Sasa siku hizi kama labda mtoto wangu ni mdogo na yuko na talanta na labda sasa kimasomo kidogo inamtatiza. Sasa mimi kama mzazi ni lazima nimwelekeze kimasomo na the same time hiyo talanta, ama naweza focus tu kwa talanta peke yake akiwa mdogo?
Ndio maana pia nashukuru mambo ya CBC imekuja na wengi Wamepinga nini nini, lakini pia CBC imekuja kuleta hizi kuchibua ile talanta mtu.
Though ilikuwa inatatiza wengi.
Umejua kila mtu kuna ile talanta ambayo ako nayo.
Nayo, kweli.
Kwa maana pia kuna wale watu ambao hawajabarikiwa kimasomo.
Kweli.
Unajua masomo huwa haifavor kila mtu.
Si ya kila mtu.
Wengine wanaenda shuleni lakini haingii, lakini kuna uwanja fulani wanaweza fanya kitu zaidi na vizuri zaidi Na ikaonekana vizuri.
Na akaonekana.
Na bado umejua ya kuwa sometimes unapata kuna zile nyanja ambazo wale watu ambao hawakusoma wameajiri watu ambao wamesoma.
Imagine bana.
Unajua, ni kwa maana Kwa maana mtu aliendea kitu ambacho anapenda na zaidi na zaidi.
Na hiyo ina discourage.
Yeah, so pia huwa inakuwa. Kwa hivyo talanta ni kitu ya muhimu. Mtoto wako kama anapenda mpira, mtu anapenda muziki. Kama mimi, umejua muziki ni kitu ambacho nilipenda.
Ulizaliwa nacho.
Nikiwa pale primary school ni kitu ambacho mwalimu alikuwa anafanya.
Anaona.
Na naona nafurahishwa wakati naenda
Lakini wazazi walikuwa hawataki, sio?
Kwa familia yangu hakuna mwimbaji.
Mwimbaji.
Kwa hivyo.
Kidogo walikuwa wanashangaa huyu.
Ni kidogo sasa wanasema huyu naye ni vipi, lakini unaona interest ambayo ilikuwa pale inakukuza na naweza kuambia kuwa talanta hulipa.
Yes. Ulipa.
Talanta hulipa, hulipa zaidi.
Tena sana. I think kitambo ndio walikuwa wazazi hawajui.
Yeah, hako wanajua, lakini hizi talanta hulipa.
Ulipa.
Mtoto kama anapenda muziki, wacha fanye ikue, mwambie both ikuwe education, mambo ya masomo na hii, so that aweze kubalance zote, na uwezi jua ni gani itatangulia kuajie.
Fanye. Somo na mziki, Balance. Kweli.
Kwa maana mimi hata karo, nini mambo ya shule, muziki imenisaidia sana imenilipia.
Na hata labda imekulipia karo ya shule.
Kwa maana mimi kwa background yangu naweza sema ya kuwa siku faulu vile mtu ambaye ingeweza kunisaidia kimasomo, sikuweza apart from primary school, lakini kuanzia high school hapo ilikuwa ni kung'ang'ana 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 mpaka ambapo nimeweza na talanta ndiyo ambayo imeweza kunisaidia.
Yes. Kimasomo, yes. Yes. Ilikuwa ni kung'ang'ana. Naam. Kufika. Yeah.
Unaenda huku watu wanafurahisha uimbaji wako, unaimbisha kwaya hapa, unakuza watu vocals nini nini, na watu wanafurahia.
Ako nini? Yes.
And I can tell you for now that people really appreciate the skills and the talent that is there for us today.
Na,
Kwa hivyo usije ukafanya mtoto wako aache kile kitu ambacho anapenda, kikuze, amepewa na Mungu.
Talanta amepewa na Mungu.
Kama ni wasichana nowadays wanapenda hizi modeling na kila kitu, wacha akuze, na pia wewe muendelee kumshauri anapofanya hiyo pia aweze kujua yeye ni nani.
Nini nini. Aendelee na masomo.
Kwa hiyo asiende kujiharibu. Umejua wengine hujiharibia kwa vitu zingine, lakini aweze kuifanya kwa njia mzuri, akijua ni purpose yake anataka kufanya hii modeling na hivi.
Kweli. Kweli. Yes. Yes.
Kama ni mpira, endelea kumkuza vile na talanta. Kama ni kuchora, nowadays unapata social media siku hizi watu wanapata pesa mingi zaidi.
Kuchora pia sana.
Kuna watu wanafanya artwork, mtu anachora hapo, unapata watu wengi siku hizi kwa social media, tunaingia inbox, unataka kazi yake.
Kweli, anakuchora wewe Ambaisi venye uko.
Unaweza nitengeneza, anachora, unafurahia zaidi. Unaona ni kitu ambacho mimi siwezi fanya, lakini na appreciate kazi ya mtu mwingine, unafurahia zaidi.
Kweli. Ya mtu.
Watu wa sculpting hawa wanaunda vitu vizuri and you know you really like it, na unaona hiyo yote ni kwa maana mtu alipenda hiyo kitu zaidi.
Kweli. Vitu Kitu kweli kabisa.
Yeah, kwa hivyo kwa talanta lazima tukuze.
Aha. Ehe,
Kila mtu kuna kile kitu ambacho amebarikiwa nacho, na kuna wale pia hawana
amebarikiwa nacho, ehe. Na sasa utatambua vipi? Maybe labda mtu yuko na talanta na hajui. Unajua kuna wale pia hajui kama jamani niko nayo.
na hajui. Labda yeye hufanya tu kujifurahisha, labda yeye hufanya tu kujifurahisha, na pia kuna umejua hii field uki research utapata pia, kama mimi ni mtu wa comedy
Kujifurahisha. Wewe pia uko kwa comedy?
no, kama kwa mfano
Oh, mfano yani mtu alikuwa anafikiria ni wewe unajisema wewe.
Hapana, mambo ya comedy hapo sijaingilia, lakini furaha lazima lazima watu wafurahie kila wakati.
Watu wafurahishwe. Kweli.
Unajua comedy ndio inafanya tunaishi, not most times hizi ukuwe tu
Kweli. Unatoka na stress zako pale, unaenda unafurahishwa, unaisha stress.
sio kila saa ukuwe tu wewe ni kazi yako ni kukuwa na umekuwa na stress nini nini.
Kwa ofisi nini?
Lazima watu wafurahie. Ndio maana pia unapata watu wa comedy wanalishwa vizuri. Watu mko na mikutano zenu, wanaitwa pale, wanaenda kujiwakilisha, wafurahishe wageni huku na huku, maana washatambua Ambaisi anapenda sana hii kitu na anaweza changamsha audience yetu kwa hii.
Yes. Naam. Kitu, yes. Ni ukweli.
Kwa hivyo lazima wakati ambapo ushajua ya kuwa kuna kitu unapenda kufanya, yes, kuna wale wanapenda tu ya kujifurahisha wenyewe na pia wamefaulu kwa nyanja zingine, but yao ni ya kujifurahisha, na kuna wale ambao hawajabarikiwa huku, lakini unaweza kuza hiyo talanta yako so that uweze ikulishe pia.
Mwenyewe. Furahisha tu hivyo, ehe. Ndio ikulishe.
Kila talanta ulisha, hakuna ile talanta ambayo huwa hailishi.
Hailishi. Kweli kabisa.
Kwa hivyo lazima tuendelee, ujitambue mwenyewe, uweze naweza fanya hii kitu, na wakati unaingia kwa hiyo uwanja ujue kuwa challenges ziko.
Ziko.
Don't be very quick kukuwa demotivated na kuacha kitu, kwa sababu siku hizi kwa hizo vitu pia kuna watu watakutusi, watu wataanza watakudiscourage kiharaka sana.
Watakudiscourage. Kweli.
Sasa huyu anafanya nini nini, huyu anafanya wewe kuwa na msimamo wako, kuwa na msimamo wako, fanya hata kama haifurahishi wote, kuna wale ambayo inafurahisha.
Kweli. Yako ichekeshe, ifurahishe. Wako.
Kwa hivyo usiwe demotivated na watu wengine wachache, na ifanye wewe urudishe mambo yako chini.
Furahisha kweli. Wengi wachache. Yes.
Mtu asije akwambie kama Brian, oh, hapo mambo ambayo nataka kufanya hii ya journalism sijui nini nini, au watu utapata kazi nini.
Huko utapata kazi.
Mtu asije aanze kudiscourage and yet wewe interest yako iko hapo ndani na ushajua future ya hiki kitu iko mahali fulani.
Nani, yes.
Hivyo wakati unafanya unajua usoni kuna at least mahali unaelekea na una pole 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 na tusiwe na haraka pia.
Okay.
Umejua wakati mwingine watu hatuna patience.
Patience hatuna.
Leo umeamka tu umefanya hivi, unataka haraka hii, unataka kuwa kama mtu fulani.
Unataka pesa pia za haraka.
Unataka pesa ya haraka, na ndio maana watu wengi sasa tunaanza kufanya vitu mbaya mbaya, kwa maana unataka maisha ya haraka zaidi.
Kweli. Yes.
Haujui kuwa kila kitu iko na step by step.
By step.
Ukiwa hata umeajiriwa kazini, kuna increase ya salary according to work pole pole, na miaka ikizidi kusonga kuna mahali utafikia.
Naam. Kweli. Yani kijana
Na kama unataka ukuwa salary yako iende haraka haraka, unataka then open a side hustle. Na pia uki open side hustle yako pia ujue ya kuwa hii side hustle haitakuwa ngumu.
Sasa yako
Unajua unaweza open side hustle na ikuje drain pia mshahara yako pia, then upeleke huko na yaanguke tena, uanze kwa uingie kwa hizi maloans, na vile zimekuwa watu wanaumia zaidi.
Mshahara wako upeleke yote kule uanze ku Wanaumia kweli. Kwa hivyo Ambaisi unasema kwamba yani ndio hata kama una talanta na ama umeajiriwa, kijana asije akaona Ambaisi anaendesha gari nzuri na yeye pia anataka within a month.
Na yeye pia, yeah, it is always an interest, yes. Unajua kila kitu inakuwa driven with interest, eh?
Interest,
Yaani unafurahishwa na kitu fulani, huyu mtu hata mimi, yeah, hata mimi nataka.
Kitu cha mtu fulani Anatoa wapi pesa?
Na pia unaanza kutia bidii pole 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 pole.
Yes. Pole pole.
Hawezi sema ya kuwa uko tu na personal decision ati mimi nataka. Pia kama wewe ni journalist, kuna mahali ambapo pia uliona kitu unasema, hey, na huyu anazungumza vizuri zaidi.
Kweli. Mentor wako yani.
Mentor, you know, you always have such a mentor.
A mentor.
Kama mimi kwa muziki kuna mentor ambaye nilifurahia.
Kwa kijana.
Wakati naenda kwa jukwaa kuimba, naona nafurahia zaidi na hiyo kitu anafanya.
Yes.
Hata mimi nataka nifanye hivyo.
Naam. Nafanya hivyo, yes, kweli.
So baada ya hapo unaanza kujikuza pole pole, una seek solution kwake, ni advice na pole pole.
Pole. Wow,
Always in life you must always have your mentor, someone at least you always look onto.
Kweli. Look up.
So mentor ni lazima kwa maisha. Hiyo nayo ni ukweli.
Awepo. Kweli kabisa.
Lazima kuna yule mtu huwa unataka zaidi. Nataka yule maisha yake vizuri, ile kitu anafanya na kipenda.
Ni nzuri. Nataka niwe kama so and so.
Hata mimi naweza, unamwendea.
Kweli.
Of course kuna wale watu wengine hawawezi taka kuambia ukweli kwa maana hawataki wapite kimaisha. Unajua watu pia kuna wale wanaita siku hizi kwa mtandao kamati ya roho chafu.
Ni tofauti. Roho chafu.
So kamati ya roho chafu, lakini ndio yeah, kiupole akusaidie kidogo ushauri, lakini hataki kupea huo ushauri, anataka kujificha nayo kwa maana naona akikupea huo ushauri utampita uende.
Yaani mtu umemwendea kiupole, unamwambia akupatie ushauri angalau Upate ushauri. Na jamani ni kompei.
Lakini umejua wakati mtu ambaye umempea ushauri amepita na anaendelea vizuri, huwa ni furaha kwako zaidi.
Naam. Kwako ya kweli.
Kwa hivyo tusio wachoyo zaidi kwa kupeana ushauri pia.
Shauri. Yes.
Ukiona mtu kijana amekuja kwako ana seek advice, kuwa mwepesi, msaidie pia, mwambie challenges za hapa na vile anaweza, usimdiscourage tu ati oh, hii kazi yangu uwezani nayo nini ngumu.
Naam. Kumshauri. Kweli. Ni ngumu sana.
Yeah. So unajua hiyo ndio watu tunaishi nao kwa society ya saizi.
Ai. Jamani. Wako hivyo.
Mwambie yes, iko na hizi challenge but kunaweza zihandle hivi na hivi na hivi, so that pia yeye aweze, sababu ukiwa mchoyo siku moja utafurahia umementor nani.
Yes. Hivi na hivi kweli. Unajua nani, na kuna kitu nilikuwa nasikia mwanasiasa mmoja akisema.
Yes.
Anasema you mentor alafu unawaachia wale ambao umementor. Yaani usiwe weti kwamba una ule uchoyo, ubinafsi.
Yes. Una ule uchoyo.
Ubinafsi, eh?
Ule ubinafsi.
Ai,
Kuna kampuni fulani, kuna watu najua, kuna mtu ameajiri watu alafu yeye Yesu amebarikiwa, lakini wale wafanyikazi wake hawataki wapite.
Yes. Mbaya.
Wakati wanasikia greener pasture, mtu anaanza kumrudisha chini.
Kumkata miguu.
Sasa anataka amrudishe chini kabisa, na mumalize kabisa kimaisha.
Chini. Kabisa.
So kuna watu wa hiyo roho na roho chafu zaidi.
Yes. Wakiona Ambaisi anavaa vizuri, anaona Ai.
Tuwe watu wa yes, na ala uzuri anasema ai wewe Ambaisi, anaanza kuharibu.
Anaanza kutushinda.
Anaanza kutushinda na unaanza kumfight, unaanza kumpea cold war, unamtafutia enemies wengi sana wa msurround na mambo so roho kama hiyo haiwezi kupeleka mahali.
Imagine. Oh, yes. Wengi jamani. Hiyo, yes. Mahali.
Kuwa mtu ambaye unaweza kuza mwingine akipita awe juu yako, atakuwa anafurahia, anarudisha hata mkono. Saa zingine anasema ni maisha yangu iko hivi kwa maana ya mtu fulani.
Kweli. Twende ukanywe soda. Na,
Na ndio maana hata mimi nikiwa mwanamuziki hivi, nikikuza wengine ambao wanataka kuwa wanamuziki, kuandika muziki, huwa nawakuza, wanafurahia, baadaye wanasema napata hizi pesa kwa maana mtu fulani alinisaidia hivi.
Yes. Mwanamuziki. Yes. Fulani, ni ukweli.
Kwa hivyo kuna ile furaha ambayo huwa uko nayo wakati unaona mtu ako mbele zaidi na huyo mtu alitoka Kwa mikono yako.
Unayo. Kweli kabisa.
So kuna hiyo furaha na tungekuwa na hiyo furaha kwa kila mtu.
Na lazima uwe proud of that.
You be proud of that. Lakini kamati ya roho chafu imeturudisha chini zaidi.
Ambaisi, unaongea vizuri kusema ule ukweli, yani umenielimisha. Unajua sisi hata mtu akiwa hapa sio eti kwamba unajua kila kitu.
Si unajua kila kitu.
Ukija na mazungumzo yako kama haya, pia mimi umenielimisha 1 2 3 kitu ambacho alikuwa sijui.
Pole pole, maarifa.
Na kabla tujapumzika, manake naona pia muda umekimbia kimbia, upumzike kidogo. Katika labda si uko kwa muziki saizi na pia unafunza muziki na kadhalika.
Yes.
Je, ni lazima mtu awe amezaliwa na hiyo talanta ama pia mtu anaweza kuja tu, yani hana knowledge yoyote ya muziki na ukaja hapo ukamfundisha kuimba, sauti yake iwe hivi, unasema kwamba labda mimi na wewe uko kwa sauti ya soprano, alto, nini, na akatoka hapo akiwa yuko sharp kabisa?
No, hapo ndio mahali watu wengi hupotea maana advisors wao wanawapeleka, wanaambia ati hii kitu ni mtu amezaliwa nayo.
Nayo.
Hakuna yule mtu alizaliwa na kitu. Hii kitu alipata duniani ikiendelea ndio akakuja kuitambua. Yeah, kila mtu ukizaliwa au kuzaliwa ukiwa ulipata hii kitu ikiwa ndio Kwa maana hata mimi kama na muziki nilikuwa shuleni ndio nikaanza kuona, ikaanza kunifurahisha.
Hii kitu, na inaendelea. Naam.
Kwa maana mi nakumbuka hata pale nikiwa kwenye primary school, mwalimu wangu wa muziki alikuwa ananiambia, wewe unaimba vibaya, unapanua mdomo vibaya. Wewe nini nini?
Haujulikani sauti yako ni gani?
Hujulikani, unafukuzwa kidogo, na brother yangu ako hapo, yeye ako hapo, unarudi nyumbani anachekelewa.
Kidogo,
Lakini mimi nataka hiyo kitu sana. Unakumbuka it was a challenge because unapata brother yangu ako hapo, niko naye, yeye amepita. It is funny that yeye sasa hata iliishia hapo.
Hapo hapo, ambaye ndio
Mimi nami mwenye nilikuwa naambia upanue mdomo vizuri, toa sauti hivi, unachujwa, kulikuwa unaitwa mchujo, Unawekwa kando hivi, lakini juu interest yako iko pale, unaanza unaendelea nayo.
Mchujo. Iko pale. Kweli.
Baadaye mwalimu alikuja akagundua, hey, huyu mtu kumbe alikuwa na dharau hivi.
Tulikuwa tunamdharau dharau.
Na baadaye hata nilianza kumpea kazi baadaye, hata huwa anafurahia zaidi mwalimu wangu, nilianza kumpea kazi.
Mwalimu wako.
Kwa hivyo hii kitu si ati ulizaliwa nayo, ni kitu ambayo unajua ai, hii kitu naweza fanya na ni mzuri, nafurahishwa nayo, inaniletea nini furaha fulani, naipenda, naweza fanya.
Umezaliwa nayo. Fulani.
Ukishapata ushawishi unaendelea kukuza.
So unaenda training.
Kuna wanakwaya ambao huwa mimi kwa kwaya huwa sifukuzi mtu, huwa naambia watu kuja, kwa maana mi ndio mwalimu, niko na hii experience, nitakusaidia kukuza. Kama haujui kutoa sauti, nitakuza, nitakuza Yes, hata kama uko na mambo intonation issues, sauti haiwezi fika hivi hivi, kazi yangu kama mwalimu nitakukuza.
Mpaka sauti itoke.
Kwa hivyo mtu asije akakudiscourage that wewe hauwezi fanya hii na hauwezi kabisa. Kuna vile unaweza kuzwa vizuri pole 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 na uende na ukawa sawa.
Pole. Ukawa sawa,
Yeah, kwa hivyo hii mambo na field exposure pole pole, experience na hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza sema ati mtu huzaliwa nayo.
Nayo.
Hii kila kitu ni kitu ambayo tunakuza. Wakati unaanza kujitambua unaweza fanya kitu, unaanza sasa kukuza pole pole, unakuza unakuza, na kuna mahali once you have a goal about it, una achieve, unaenda nayo mahali.
Pole, pole, pole. Kweli.
Yes, yeah.
Na umekuwa ukitrain watu kwa muda gani hivi sasa?
Nimetrain kwa muda sasa.
Una miaka kadhaa yani.
Miaka kadhaa, kwa maana sasa Kenya mzima nimerotate, nimefunza.
Unaenda katika county.
Kama ni mashule, kama ni machoirs.
Kama nini. Hata jana alikuwa naona kwaya zingine hapa.
Yes, kwaya zilikuwa hapa jana, zimekuwa mashindano ndio hiyo, nimekuwa Homa Bay juzi, nimekuwa South Africa actually last week.
Jana. Yaani imekupeleka mpaka nje.
Yes, I was in South Africa for music adjudication.
Unaona,
So it is something that watu wakishatambua pia wanaanza kuja kuhitaji services zako pia kila mahali.
Kukuita,
I went for adjudication in Kenya. I'm well known for music adjudication kila mahali.
Mahali.
Usio ati wewe unatafuta, wanakutafuta kwa maana ile kazi unafanya pia ni mzuri. Kwa kufunza muziki Kenya mzima huwa tuko shule, universities, hizi kwaya za kikanisa, groups pia tuko nazo.
Unajulikana.
Kuna vikundi pia tunaanzisha wenyewe kwa wenyewe na tunakuza talanta za wengine, wengine wanaboresha hapo yao, pia wanaenda kusaidia kwingine.
Naam. Kwingine.
Pole pole ni hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambayo napenda kufanya zaidi, muziki, naimbisha, nafanya adjudication, naandika muziki, composition.
Naam. Muziki.
Au artists hao wanakuja for vocals, tunawasaidia ndio watoe zile muziki pia ambazo zinasaidia familia na jamii.
Inasaidia muziki, Talanta hiyo ambayo hizi robo saa msikilizaji Salia itimu mwendo wa saa 6.
Yeah, kwa
Kusema ule ukweli, Ambaisi yuko hapa kwa ajili yetu sisi sote, anaitwa Ambaisi G Masai. Na umesema nyumbani ni Bungoma, mama ni wapi?
Mimi nyumbani pale Mumias.
Mumias.
Ni Mwanga kweli kweli, Kakamega.
Mwanga. Lakini watu wa kutoka maeneo hayo huwa wanajua kuimba sana bwana.
Muziki wa Jaluo, Waluhya, Umejua because of zile culture tuko nazo za muziki.
Waluhya.
Umejua Waluhya, Wajaluo, kuna cultures ziko zile strong zaidi, dynamic tofauti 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 tofauti.
Ya muziki.
Ndio zinafanya pia inakuwa kuna culture zingine hazina zile culture mingi za kimuziki, ndio maana ziko chini. But tunaendelea kuzikuza ndiposa pia ziweze kuinuka.
Kuinuka,
Huko watu wengi wanajua muziki kwa maana tuko na dynamics mingi zaidi ya huku na huku celebration.
Mingi.
In terms of culture huko wako very strong. These cultures of circumcision, cultures of of course zimeanza kukufa zingine pole pole, but
Pole pole kwa sababu ya technology.
Ya technology, kusherekea kuzaliwa nini na nini
Na zamani ilikuwa mtoto anarushwa huku kwa uteo hivyo.
Kila mahali huku na watu wanasherekea. So wanamuziki wako huko wengi kwa maana hizo na pia hizo rhythms ziko part of their body and mwili pia kimuziki rhythm na ukufa inakuchangamsha zaidi.
Ni kama mazoezi umefanya.
Yeah, mazoezi yuko umegrow kwa ile mahali. Watu wakitoka usiku kuimba nyimbo za Christmas, mmetoka na hapo mnagonga muziki na kuzaliwa hivyo hivyo na sherehe mingi na kuimbia watu na hivyo hivyo. Yeah, so.
Okay, wacha tupumzike kidogo Ambaisi, alafu sasa tukija pia tutaendelea na part nyingine ya mwisho mwisho, maanake tumezungumza kabisa vizuri sana na bila shaka najua yule kijana ambaye yuko kule nje amepata neno lako, maanake unajua huwezi kuja hapa kwa muda wa saa 1 na mtu asitoke na kitu, sio?
Mtu akose kuwa na kitu.
Na pia vile vile nataka nimpatie msikilizaji fursa, unaweza kuwasiliana nasi kama labda una swali ama maoni yoyote kwa 0700176699. Na pia kuna Brian alienda huko nje pia kuuliza vijana ni nini hasa inawatatiza wakati wa kuchagua hizi career, na ndio hizi sauti zao, wacha tuwasikize walisema nini.
Ukiangalia kwa nchi yetu ya Kenya kuna uhaba wa kozi. Unapata wengi wanaendea engineering nini, lakini kozi zingine kama unapata space engineering hakuna. Kwa hivyo wakati mtu anatafuta kozi unapata hana ile idadi kubwa ya kuchagua, so unapata ako limited. The other issue ni unapata some of course unachagua unakuwa forced to, unapata si hauko unataka kufanya ile kozi, lakini mzazi anasema hii iko na market, iko na nini, so unapata wewe utabidi uchukue ile kozi juu mzazi amesema na ni yeye analipa, unaona. Kwa hivyo ile passion unaiacha tu.
Kwa majina naitwa Andrew. Kusema kweli, watu wanapitia changamoto mingi sana katika harakati ya kuchagua kazi ama career, haswa kwa wale ambao wamemaliza kidato cha nne na wanataka kuingia chuo kikuu. Unapata maoni yao si sawasawa na yale ya wazazi wao. Wazazi wao wanataka wafanye hiki na wao wenyewe wanataka kufanya kozi ingine. Kwa hivyo unapata mtu akienda kule chuo kikuu hafanyi kile ambacho alikuwa anataka kufanya, anafanya jambo ambalo litawapendekeza wazazi wake. Na ndio maana unaona watu wengi baada ya shule pengine wanapitia changamoto pia hapa nje wakijaribu kutafuta kazi, kwa sababu hawakukifanya walichokuwa wanataka kule shuleni. Asante.
Katika kuchagua career, changamoto mingi wanaopitia ni ile ambayo hawapati kupewa guidance na wakuu wao, so mtu anapata ameingia chuo kikuu bila kuwa na ile msimamo wa kitu ambayo anataka kufanya maisha yake yote, so anafuata tu mrengo ule kila mtu anafuata.
Naitwa Sara Sihoya na ninapozungumzia changamoto ambayo mtu hupitia anapotafuta kazi, kuna ile kushushwa moyo ambayo watu wanakuambia kwamba kazi hazina soko huko nje. Kwa hivyo kazi ambayo unafaa kuchagua, watu wengi watakuambia chagua walimu, chagua daktari kwa sababu hizo ziko na soko, na pia unaangalia kuna watu wenye wako kwa hizo kazi lakini bado hawana soko. Kwa hivyo inakuwa uko katika, unapata ugumu wa kujua utafanya kazi gani na kazi hiyo itakuwa na soko, kwa sababu unaweza maliza kusomea hiyo kazi lakini ukose kupata soko.
Unasikiliza Kazi Burudani.
Haya, au ni vijana. Au ni vijana kabisa, ambapo Brian alienda akawahoji hoji, kuwauliza.
Okay.
Nimesikia mmoja akisema kwamba kuna uhaba wa kozi. Kuna uhaba wa kozi jamani.
Na hapo mbio ndio nilianzia hapo, kwa maana nilisema kuwa wakati ambapo unachagua career, ujue ni career gani unataka kufanya, na pia uangalie space yake na kama iko na opportunity, kwa maana wakati mwingi ambapo unachukua career na haujui career itakufikisha wapi, inafanya wakati mwingine unamaliza na haujui utaelekea wapi.
Naona kozi ni nyingi sana. Yes. Yes. Ya wapi?
Wakati unachukua mahali interest yako iko kabisa na umeamua kuwa nataka kufanya hiki kitu na ninapenda, lazima ujue pia kwa space, kwa hii nini opportunities zikoje, market ikoje, na kama nitakosa market naweza jifanyia mwenyewe.
Yes. Market ikoje?
So lazima pia utambue ya kuwa usiende tu kufanya kitu na haujui space yake ikoje, market yake ikoje.
Mwenyewe, yes. Ikoje, Ikoje,
Kwa hivyo lazima ujue ya kuwa nimeamua kufanya hivyo na nitafanya kwa roho yangu, na nikikosa je, naweza jifanyia mwenyewe.
Mwenyewe,
So lazima pia ujue, ndio maana tulianzia hapo.
Hapo,
Haya ambayo mwingine ameuliza kuhusu wazazi kuforce kufanya kitu anakulipia, hiyo tumezungumzia, tumesema wacha wazazi wasaidie watoto wao kile ambacho wanapenda zaidi.
Tuliongea, kabisa,
Kama pia unaweza mshawishi mtoto wako, maybe kama unaona kuwa mtoto wako anachagua kitu mbaya na nini nini, mnaweza leta akili pamoja.
Mwingine anasema Labda pamoja.
Umejua mkielewana kwa pamoja, you make sense in one another, huwa inasaidia.
Yes.
Si ya kwamba you make a personal decision alikuwa nimesema hivi na hivi, lakini mnaweza leta akili pamoja, mfikirie pamoja na nyinyi, isiwe ya kuwa mmoja ndiye ameamua amesukuma.
Naam. Isiwe ile yani sukuma.
Kwa hivyo ukisema kuwa mmeleta akili pamoja wawili, mtapata suluhisho hapo, mtapata suluhu hapo, na mtaweza baada ya hapo mtoto atakuwa ameamua, mama ama baba ama mtu ambaye analinda ya wenyewe, nimekusikiliza, wacha tena nifikirie hivi.
Yes. Suluhu. Kweli. Yes.
Na hivyo mtoto pia ana make sense, mnaona sense kwa ile kama ya.
Kwa ile.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo lazima tuangalie vizuri.
Yes.
Unless kuna swali lingine liliulizwa na sijasikia.
Hizo zote tumesikiza, lakini
Ya, tulikuwa tumeyazungumzia yote haya. Yeah.
kabisa, lakini wacha nione pia katika Twitter, manake kuna watu wanasema kwamba wanafurahishwa hasa vijana hawa.
Yes.
Nelson Kirui anasema kwamba mazungumzo mazuri sana hayo, Cynthia pamoja na Ambaisi. Diki Odhiambo vile vile amesema pongezi sana.
Okay, shukrani.
Saidi Kilenja, kuna mwingine hapa anaitwa Nico Nsururu anasema kwamba sasa huwa ofisi yako yani kutrain watu kuimba, manake yeye anaimba.
Anitafute tu.
Inapatikana wapi? Lakini bila shaka utatoa Twitter handles pamoja Facebook.
Yeah, ziko zote hizo, yeah.
Na Ambaisi pia unajua tumesema kwamba ukisoma si lazima eti upate white collar job, si ndio? Na pia saizi umesema kwamba hata ukisomea kitu, somea kitu ambacho kama labda hautaajiriwa utajiajiri mwenyewe.
Yes. Wenyewe unaweza jiajiri. Yeah.
Mwenyewe. Sasa pia kuna shida na hii mambo ya umejiajiri, alafu sasa hujui kubalance jamani. Unapata mtu amefungua biashara yake tu nzuri, lakini within a year imeanguka, maanake labda hajui kubalance kati ya faida na ile ambayo atakula na starehe.
Umejua lazima ujue how to nini your financial, how to nini your finances. Apart from hata hiyo unasema kuna wale watu juzi, kuna kwa mtandao mtu alisema kuwa huwa anapata mshahara 100,000 lakini haimsaidii.
Yes. Haimsaidii kabisa.
Haimsaidii. Huyu mtu jambo amefanya nini?
Mpaka ana madeni.
Ye ana madeni. Huyu mtu anapata mshahara wa 100,000 maybe 30 ama 20, lakini anaishi kwa nyumba ya lesema 60,000.
Jamani.
Unaona?
Na unapata salary
Na unapata 100,000, unaishi maybe nyumba ya 80,000.
80,000 na una save only 20,000.
Unaenda unaishi Kileleshwa wapi unapata. So you find that unaendesha gari, mafuta hiyo gari inahitaji, nyumba mwisho wa mwezi yafaa ulipe, yafaa unini mahitaji chakula kwa nyumba, hiyo salary.
Yes. Yes. Labda una watoto, school fees.
Yes. So unapata hiyo mshahara haiwezi kusaidia. Pia lazima kwa finance naweza sema kuwa mtu calculate ujue ya kuwa mimi mwisho wa mwezi huwa napata hivi kiwango fulani.
Naam. Nani, naam.
Kwa hivyo anza kunini ujue ya kuwa kuna part of savings kwa hii mshahara yako, kuna saving kiwango fulani, nyumba itakula, sio lazima.
Nani, yes.
Umejua ukiwa yeah.
Unajua watu, kabla Ambaisi uendelee, ni kwamba mtu Akiajiriwa hivi anasema sasa nitaajiriwa vipi na niende niishi maisha duni?
Anaanza sasa kuishi maisha ile maisha
Anataka aishi estate ambayo inajulikana ya kifahari, unaona? Anakuambia kwamba sasa you only live once, YOLO.
You live once Kijaluo.
YOLO. You only live once. Sasa mbona nijinyime?
Bora nijinyime.
Yes.
And the end of the day unakuwa unajimaliza mwenyewe. You live once, hawezi saidia sasa hata familia, hawezi fanya nini.
Unajitatiza. Yes.
Unapata kuwa umeisha hata miaka 20 lakini bado hujajenga kwa maana hauku organize your finances.
Jamani. Well, yeah,
Kama mshahara yako ni ya 40,000, wewe enda uishi nyumba 6,000 7,000. Ujue yes, you know you have to calculate.
Kweli. Si wanasema kama Nairobi nyumba 6,000 7,000 ni slums. Na sasa
No, you see, Nairobi kuna, umejua kile pia kuna mtu anataka kuishi mahali ambapo hawezi weza, eh? Unajua unataka kuishi place ambayo huwezi afford, eh?
Na unawalipwa only 40K.
Yeah. Na unapata 30K. Unajua kuna watu pia wanapata hata 18,000 bado.
Kweli hata 10.
Yeah. Kuna mimi wakati nilikuwa before nianze sasa nilikuwa nafunza shule kidogo.
Wewe ulishawahi kuajiriwa?
Ile umemaliza sasa shule and you know, na mshahara ilikuwa 5,000.
Na uko hii Nairobi?
5,000 hii Nairobi hii tu. Na unaishi, unavaa vizuri, unaenda unasali, mwisho wa mwezi inatumwa kwa banki unapata 4,000 hapo. Sasa hiyo uko na madeni anyway, so hiyo kila mtu kuwa na mahali ambapo ametoka.
Amealianza.
Na kila nasema ukiwa na goal huwa vitu kama hizi hazikumaliza, maana unafikiria mbele.
Kweli. Haraka haraka.
Maana kuna watu pia wakishapata kiwango fulani wanakuwa satisfied.
Kweli.
Never be satisfied. Always look for more so that you are able to grow within your frame so that you doing something. Yeah?
Ndio uishi ile maisha unataka.
Ile unataka. Kwa hivyo organize your finances well. Kama unajua unapata hiyo mwenye ambaye alisema anapata mshahara 108,000 na aimsaidii, lazima ajinyime kidogo ndiposa aweze kubalance finances zake.
Yep.
Ajue savings zake hivi kiwango fulani itaenda hivi, nitajinyima kimaisha niishi hivi kwa muda fulani ndiposa niweze kuachieve hii kwa muda fulani na niweze kufanyia jambo fulani.
Fulani.
Ambapo umesema ya kuwa mambo ya kikazi, mtu ameanzisha kazi baadaye inadhoofika, inaharibika, inaanguka.
Naam. Inaanguka.
Ni kwa maana pia management skills lazima ujue.
Ujue, yes.
Ujue management na zile products ambazo unaamua kwa biashara yako, ujue kama they are perishable or ni vitu ambavyo zitaharibika zikuchome kibiashara na mambo mingi.
Ni gani? Kweli.
Of course ile yenye huwa watu ni kuendea biashara za loans. Biashara za loan, yeah.
Umechukua loan, ukafungua biashara.
Loan umaliza, baada ya hapo maybe hata biashara ijaanza kurudisha, tayari watu wa loan washakujia wanataka pesa yao, kwa maana hiyo ni pesa yao.
Kupika.
Na sasa wewe hata hujaanza kufaidika kwa biashara, lakini tayari yafaa wewe unapeana.
So wewe una advise vipi mtu?
Kwa hivyo unapata hii biashara tena haikusaidii. Kwa hivyo ukitaka kuanza biashara, panga vizuri biashara.
Kwa hivyo yani kama mtu anataka kuanza biashara, pesa utatoa wapi?
Umejua unapanga vizuri, unajua nataka kuanza biashara, kama ni maybe hustle umekuwa ukifanya.
Biashara. Yes.
Of course kama unataka kuanzisha biashara wewe kama sisi unajua kwamba nita save kidogo from my hustle kidogo zile kwa mwaka mmoja, ndiposa usikimbilie kwanza.
Labda hata kwa mwaka mmoja. Kwanza, ehe.
Ukishamaliza umesave and then you do the budgeting ya hiyo biashara, ujue kwamba kiwango fulani italipia rent, hata kama mwezi fulani, miezi 2 3, sitakuwa nimeanza kupata faida, but already kiwango ya rent iko ndani.
Naam. Biashara. Kweli.
Umejua biashara ukianza lazima ikuchome zaidi, lazima ikuchome hata miezi 6 inakuchoma, 4 hivi inakuchoma.
Italipiwa. Inakuchoma kwa muda wa miezi 6 lazima. Yes.
Kwa hivyo lazima useti vizuri, ujue kiwango fulani nitaweka hapa iende mpaka hapa, and then baada ya hapo sasa unaweza tenga hivyo na iweze kusaidia salary yako nini, I mean hiyo business, unajua kiwango fulani itakuwa hapa ya rent, hii nimeinvest kwa product ambayo nauza, nimeweka kiwango fulani, alafu baadaye pia kuna kitengo fulani pia ya kusupport mambo ya movement nini nini na nini.
Hapa, aha. Yes. Nani? Yaani umenifunza kitu.
Yeah, lazima utake risk first, ujue ya kuwa nita lose before I start benefiting, and then lazima, and then uwe mpole sasa, usiwe na haraka ya kutaka, ukuwa mpole, calculate your moves vizuri vizuri so that uweze kunufaika.
Ama maanake lazima hiyo. Yes.
Usiwe na haraka mingi, hiyo fast and need inaharibu pia vitu.
Na haraka. Yaani umenifundisha kwamba mtu asichukue loni kufungua biashara.
Yeah.
Maanake watu wengi lazima wachukue.
Loan ndo wafungue biashara.
Chukua kama unajua kuna source ambayo itakuwa inalipa.
Lipa,
Usichukue loan ukisema hii biashara ndio italipa hiyo loan.
Lipa. Utaumia.
Chukua loan ukijua kuna source fulani yenye itakuwa inaendelea kulipa hata kama hii biashara naanzisha kama Yes.
Fulani, Bado itakuwa haijapik.
So kuchukua loan si mbaya, lakini chukua ukijua kuna another source ambayo itakuwa ina finance hiyo loan.
Kweli kabisa. Naona Ambaisi Bernard Maranga tayari ameshaingia kutuletea muktasari wa habari, manake ni saa bado sekunde kadhaa itimu mwendo wa saa 6. Sijui neno lako la mwisho ni gani baada ya mazungumzo haya ambayo yamefanikiwa sana?
So mimi ni kuambia tu vijana, watu wote, sio vijana pekee, ya kuwa tuweze kuwa na, umejua siwezi toka kabla sijasema mambo ya maadili kidogo. Siku hizi tuweze kujua kuwa tunahitaji, our society is very important. Mambo ambayo tunafanya tuifanye kiheshima, kile kazi ambazo tunafanya tuzifanye kiheshima, na kila kitu ambayo ndiposa tuweze kuwa na maisha mazuri. Mengi tumeyazungumzia, lakini siku ingine nikija nitaanza kuzungumzia mengine.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo sitaki ichukue muda mwingi kwa hii, kwa maana kuna mengi zaidi tutaendelea kuzungumza.
Yes, kweli kabisa. Tutazungumzia. Ni ukweli kabisa, sio leo peke yake ndio utakuja. Na sasa wakitaka kupata labda social media?
Mimi kwanza niko kwa mtandao kila pahali. Niko kila pahali. Ukienda kwenye Facebook, Ambaisi G Masai.
Facebook. Ai.
Na sio Masai ile wa Masai, Masai jina Ya sio double A.
Jina ya mtu.
Kwa hiyo Facebook Ambaisi G Masai, Instagram pia Ambaisi Masai. I'm also on Twitter Ambaisi Masai.
Twitter.
Zote kila mahali, kwingine ni wapi?
Hizo TikTok labda.
Hizo tatu ndio muhimu hizo. Kwa hivyo yeah, Ambaisi G Masai.
G Masai, ya Masai. Nashukuru sana Ambaisi, bila shaka ni mambo mengi, lakini siku nyingine tena tutakuita ili tuzidi kuwafunza vijana wetu.
Nashukuru sana.
Kila laheri.
Asante.
Sauti za Radio Taifa. Fuatilia zaidi kwenye radiotaifa.co.ke.